Haters. Mshenzi, muongo mkubwa wewe. Nani akuonee wivu wewe?
Yeah.
Maneno kuntu sana hayo.
Na hizo ndio cheche zenyewe bwana.
Exactly.
Yes.
So tupate ujumbe kutoka kwa wadhamini wetu, alafu tutasikiza nyimbo moja kutoka TJ Records. And then we'll be back.
Yeah, baby.
Yaani leo nina furaha. Batemba, umesikia alichoongea mwanetu kwenye redio kwa? Yaani kanifurahisha.
Mtoto kama jini, mtoto mzuri. Mungu anajua kuumba kia Mungu.
Baba Temba, mbona kama unisikilizi? Ah. Kumbe huo ndio upuuzi unaofanya eh? Mimi nakuongelesha unisikilizi, kumbe kwa sababu ya upuuzi unaofanya hapa.
Sio kwamba sikupendi, Melissa. You know you're my only love under the sun, baby.
We muongo mama, umaanishi unachokisema. You dumped me here kwa sababu tangu nimekuja huku hutaki nije nikuone. Hutaki kabisa nije Tanzania. I miss you mama.
Don't say that, baby. Unajua nakupenda sana, right? Hebu nikuulize kitu. Kwani uncle hakupendi? Hmm? He doesn't treat you good?
Ananipenda sana mama, but I miss you.
And I miss you too, my baby. I miss you so much. Vipi uko Corona UK inaendeleaje kwa sasa?
Bado ipo sana tu and you are still on lockdown. Nimechoka haya maisha. I want to come home.
I know. All right, listen to me. Basi ngoja tusubirie Corona iishe. Sawa? Alafu I promise I will come get you. Okay?
I don't believe you. Miaka 4 sasa unasema hivyo hivyo tu, lakini utekelezi. Uwe niambie kama unitaki.
No baby, sio kwamba sitaki uje.
Now, tell me the truth. Kwa nini hutaki nije?
Okay, I will. Listen to mommy very careful, baby. Mommy has very important things that she needs to figure out. Amalize kwanza, alafu nikishaweka everything set, I'll come get you. I promise. Sawa?
More important than me?
No, no, no. Don't say that. Don't. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko important kuliko wewe kwenye hii dunia. Nothing is more important than you. Okay? It's just that mommy is busy, baby. Alafu on top of that, mommy hataki uje and then ukose uwepo wake. Au unataka uje ukose uwepo wa mama? Let me get done. Nikimaliza, I promise nakuja kukufuata. Okay, my angel?
No, that is not true. Unipendi. Ungekuwa unanipenda ungenifanya mimi wa kwanza kwenye maisha yako. Asante. Leo nimekuelewa vizuri sana mama.
No, no.
Ni kitu gani ambacho nimekifanya kikasababisha mpaka unaniangalia kivile?
Nachukia unavyotreat wanawake, hasa unavyomtreat mchumba wako Priscilla. Nachukia vile unavyoishi maisha yako kama vile wewe sio mtu mwenye mafanikio.
So unataka kuniambia kwamba you are so emotional kwa sababu ya vile ninavyoishi mimi?
Yes, na ningekuwa na uwezo wa kukuchapa makofi, ningekuwa nimeshakuchapa makofi.
Kofi.
Wewe ni role model, unapaswa kuwa mfano kwa vijana, lakini unanishangaza.
Wow.
Umekuwa kama vile ni mshamba wa wanawake. Kila mwanamke unayemuona unataka awe wako.
What?
Haufanani na umri wako.
Mshamba wanawake. Wewe nimekuajiri kusimamia mambo ya fedha tu ofisini kwangu. Huwezi kuendesha maisha yangu. Don't forget that. Sikukuajiri kuja kuendesha maisha yangu Estazia hata tone. Kumbuka, ya kwangu yote ya binafsi hayawezi kukusaidia wewe kitu chochote kile. Stay away from my personal business.
Yaani wewe mzee wewe huwezi kubadilika. Umri huo bado unahangaika tu na hivyo visichana vya kwenye simu. Kiasi kwamba mpaka hata unisikilize eh? We mzee wewe. Yaani wewe mzee huwezi kubadilika wewe. Eh? Hivyo visichana vitakusaidia nini vya kwenye simu? Yaani sasa hivi jua limeshakuchwa, filimbi imeshalia, badala utubu rudi kwa Mungu wako, wewe ndio kwanza umeziba masikio. Ah, jamani, ama kweli tabia ni kama ngozi ya mwili tu, haiwezi kubadilika.
Unajua mke wangu huyu. Hii ni mitandao ya simu. Eh? Mimi nikaona sina shughuli ya kufanya, nikawa nachukua simu, napitia pitia tu, mko tatizo liko wapi?
Ningekuwa sikujui au mgeni na wewe, ningeshangaa. Lakini nakujua vizuri. Hayo mambo unayoyafanya sasa hivi yatakusaidia nini? Yaani wewe mzee. Hivi unajua wewe mzee, mimi unanisikitisha. Unanidhalilisha, unanitia aibu sana. Hayo mambo ya kuhangaika na visichana uliyafanya huko tangia ujanani, lakini mpaka leo bado unayo.
Hii mke wangu kwa akili yako. Hii mwanamke mimi nampataje kwenye picha humu? Hii si picha tu. Nampata mimi, nampata wapi sasa? Hatuaminiane bwana.
Sasa nakwambiaje? Wewe endelea kusebeneka na hivyo visichana vya kwenye simu. Lakini kwa lolote litakalotokea na uzee huo na umri huo, hiyo aibu itakuwa ni ya kwako. Mimi wala hainihusu. Hiyo aibu mimi hainihusu. Kwa sababu kama likitokea la kutokea, nitalia siku mbili zangu tatu, nikimaliza hapo, nimemaliza, maisha mengine yataendelea.
Sasa maneno gani tunaambiana? Eh, tunaombeana mabaya tena? Baada ya kuombeana ya kheri tunaombea mambo mabaya. Siku zote sasa mambo mabaya bembeleza huyu mtoto mke wangu. Maneno sio mazuri hayo.
Kwani wewe hayo yote unayoyafanya, unafikiria mshahara wa dhambi ni kitu gani kama sio mauti? Endelea kunengeneka na hivyo visichana, mwisho wa siku vinakutanguliza kuzimu.
Mimi mumeo lakini ujue. Tafuta la kuongea ujue.
Ah, bwana hiyo. Mimi mwenyewe nishachoka vile vile.
Umechoka eh? Umechoka, umenichoka mimi. Ushanichoka na mimi au sio? Sawa, unajua ushanichoka. Sawa sawa. Sio picha tu. Kuna sababu ya msingi unafanya nichoke mimi.
Hebu achana na mimi bwana.
Ndiyo, lazima uniachane na mimi. Na sio bure nakwambia. Hii picha ndio maana yako sababu ya picha ndio kama hivyo. Huyu kapata mwanamume mwingine mtu wa kike nini huyu? Kisa simu ndo maana mke wangu anasema unitaki. Sasa mimi nampata kwenye simu kama ndo Instagram ukiita namuona kwenye Instagram namuona live mimi huyu. Ah, na mimi usinibabaishe bana.
Hey, Priscilla. Priscilla. Uko poa? Mbona uko hivyo?
Unajua, kosa moja kwenye maisha linaweza likabadili mfumo mzima wa maisha yako.
Usijilaumu sana Priscilla. Kukosea tumeumbiwa binadamu, hauwezi kuwa sawa kila siku. Ni makosa tu hayo. Na kila mtu anakosea na tunakosea ili tujifunze baby. Okay?
No, mi siamini hivyo. Makosa mengine yanageuka kuwa fimbo ya kukuchapa maisha yako yote. Sidhani kama maisha yangu mimi yanaweza kurudi kama mwanzo. I really hate what I did.
Kwa unataka kufanya nini?
Natamani siku zingerudi nyuma, niweze kusahihisha makosa yangu yote ambayo nimeyafanya. Labda maisha yangu yangeweza kuwa sawa.
Hata karne iamue kupinduka irudi kwenye karne ya 100. Hauwezi kuwa sawa maisha yako yote. Lazima kuna vitu utakosea. Wazungu wanasema nobody is perfect. You are not perfect, you're human being. Wewe ni binadamu, unapumua, unahema, unakaa na watu ambao wana tabia tofauti. So huwezi kuwa sawa. Lazima utakosea. Usijilaumu na wala usiseme siku zirudi nyuma baby. Siku zinaweza zikarudi nyuma na ukakosea pia.
Yes, nitakosea. Maybe nitafanya makosa, lakini sio kosa ambalo nimelifanya sasa hivi. Just look. Naenda kumpoteza mwanaume ambaye nampenda kuliko kitu chochote. Mwanaume pekee ambaye anaweza kunielewa katika ulimwengu huu. Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba naenda kumpoteza kwa kosa ambalo nililifanya kipindi ambacho hatujakutana. You think mimi sijutii?
Kwani ina maana hajakusikiliza kabisa? Hakuamini, hataki kuongea na wewe kabisa au ni nini?
I wish TJ angekuwa ananisikiliza. I wish angenipa hiyo chance. TJ hataki kunisikia, hataki kuniona. Ameniblock kila sehemu as we speak. Even the messages namtumia sidhani kama anaziona.
Well, anyway, sikiliza.
Priscilla, I'm your friend, right? Tell me the truth. Kinachosemekana ni kina ukweli wowote?
Judith, no!
Really?
It was a foolish mistake. And I can't do nothing about it right now.
Wow. Anyway. Sawa. Ulifanya kile ambacho nilikushauri ufanye?
Yes.
Okay.
Judith. Ukweli wote uko kwenye hii barua. Nimeelezea kila kitu humu ndani.
Yeah.
Kama TJ hatonielewa tena, then sidhani kama kuna kitu naweza nikaongea atanielewa.
Relax. Mi naamini atakuelewa na kila kitu kitakuwa sawa tu. Okay?
I hope so.
Usijali. Sawa.
I hope so. Thanks for being here with me.
Oh, don't mention bana. You're my baby. Sawa. Yaani hapa ngoja tu niende niwahi niangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamfikishia huu ujumbe. Sawa. By the way, tabasamu basi kidogo, mimi sijakuzoea hivi. Upoje? Come and hug me. No, don't stress yourself. You'll be fine, okay? Yeah.
Okay. Bye, Priscilla.
Hebu play the beat nisikie. Ndio beat ambayo ananiambia. Okay.
Yeah, I'll take so much pride in what I do, you sideways. There was never ever about the crew, yeah, my way. Yeah. Crystals on my neck, vapor on my neck. Just in case I need to take away the stress. I just need a peace of mind, just to relax. Are you gonna give me time? Oh, I should do this my way, my way, my way, my way. I should do this my way, my way, my. I should do this my way, my way, my way. Oh.
Hey, unaweza kutupa just the intro? Yeah. Imba tu kidogo mwanzoni hapo. Yeah. Yeah, just sing.
Yeah, I'll take so much pride in what I do, you sideways. There was never ever about the
Njoo. Hi.
Hi.
Unaitwa nani?
You know my name, Shakira.
Shakira. Shakira akikusikia anaweza akakuua. So, unafanya nini? That's how you sing. Unaimba nini? Yaani mimi hata sija, yaani sikuelewa unachokiimba yani. Unaita ule ni mziki? Really? Kuna mtu amekwambia unajua kuimba?
Ulinisifia mara ya kwanza ukaniambia naimba vizuri.
Mimi nimekusifia?
Uliniambia naimba vizuri though.
Mimi nikakwambia unaimba vizuri? Mimi?
Yeah.
Wapi? Huh? You're just wasting my time. Hebu toka nje, achana na mimi.
Are you serious?
Ondoka, toka. Leave now. Get out now.